Wa mitindo kwa upande wa hapa Tanzania unatarajiwa kupambwa na tukio la kihistoria leo hii ambapo maonyesho makubwa ya mitindo ya Swahili Fashion Week yanatarajiwa kuanza rasmi na kuendelea kwa siku 3 mfululizo katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam. Katika jukwaa leo hii wabunifu Africandri, Ailinda Sawe, HN, Mabinti Center, EDC, Handmade Tanzania and Ken Werner, Sabina Mudzazi ndio watakaohusika katika kuonyesha mitindo yao. Mbali na maonyesho ya mitindo kutoka wabunifu mbalimbali, Swahili Fashion Week pia itahusisha tuzo kwa wanaofanya vizuri katika vipengele mbalimbali vya mitindo na vile vile tamasha la manunuzi ya kazi mbalimbali za mitindo, tukio litakaochukua nafasi siku ya Jumapili. Swahili Fashion Week ni leo, chezea usikose.
Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend yafike tarobo. Nikikumbuka zamani.
Mwimbaji nyota ameondokea dansi nchini ambaye pia ni kiongozi na mmiliki wa bendi maarufu ya Malaika, Christian Bella, hivi sasa amerejea nchini akitokea Sweden kwa ajili ya kufanya ziara zake za muziki nchini, ikiwa ni kutambulisha wimbo wake mpya. Bella ambaye anatikisa wimbo wake unaofanya vizuri Afrika Mashariki wa Nani Kama Mama, ameongea na E-Newz kuhusu safari yake ya kimuziki nchini Sweden, Norway, Oslo, Holland, huku akiweka wazi mipango yake ya sasa akiambatana na bendi yake ya Malaika, ambapo leo hii anafanya bonge moja la show jijini Dar es Salaam.
Nilikuwa Sweden lakini show sijafanya Sweden. Nilianzia Sweden maana na familia, nikaenda Norway ndio nilikuwa na show, fanya show Holland. Safari nilifanya show mbili, nilifanya Oslo, nikafanya tena na Holland, kuna mji unaitwa Den Haag. Nilitoa Jumatatu na show yangu ya kwanza ambayo nitafanya kama welcome back to the king of the best melodies Christian Bella. Masauti is back. Kwa show yangu ya kwanza kwa Ijumaa ya tarehe 5 hii, ambayo show itakuwa ndani ya ukumbi ya Msasani Club. Kwa mara ya kwanza nikiwa na kundi langu la Malaika Band. Nikisema kundi langu namaanisha bendi yangu. Mimi ndo Malaika, ndo bendi yangu ni mnaimiliki. Naenda kuwapelekea Nani Kama Mama. Kwa tunaenda kuonesha Nani Kama Mama live na kuwazindulia vitu vingine, alafu kuna ngoma mpya ambayo nitatambulisha kwa mara ya kwanza, sijawahi kuitambulisha. Kwa hiyo wiki inayofuatia nitaanza ziara za mikoani, nitakuwa Dodoma, nitakwenda sehemu tofauti tofauti ambao watu wakinifuatilia kwa karibu watajua ninaenda wapi na wapi.
Nani kama mama, mama ni mama yeye, mama ye, mama mama mama, wewe tena.
They say that age is nothing but a number, so a 9 is nothing but a figure of speech of who I am and who are you and who are we and who are they. I just find myself, tell me, are you too?
Rapa Wangechi ambaye alipata ajali mbaya ya gari mwezi Septemba mwaka huu na marafiki zake wawili ameendelea kupata nafuu, ambapo kwa sasa ameendelea na baadhi ya mazoezi ya viungo kwa wataalamu wa physiotherapy kwa ajili ya kurejesha hali ya kawaida ya utendaji katika viungo vyake. Rapa huyu kwa njia ya mtandao amewafahamisha mashabiki wake juu ya kurejea kwa uwezo wa kufanya kazi wa mkono wake wa kushoto baada ya matibabu haya. Wangechi ameendelea kutumia mitandao ya kijamii kuwapa mashabiki wake taarifa za maendeleo ya afya yake, akiwa tayari ameendelea na mazoezi ya kutembea na pia kukiwa na taarifa za matumaini makubwa juu ya maendeleo yake kutoka kwa watu ambao wamepata nafasi ya kumtembelea na kumwona kwa macho. Mungu akubariki, akusaidie upate afya njema. Pole sana Wangechi. Hey yo, what's up, East Africa people? It's me, Dominic Nyalifa, ndani ya E-Newz, rocking EATV. I'm with my brothers
Azate Selassie.
YACN. Ha, wanawakilisha kutoka Dutch, kutoka Uholanzi ndani ya TZ. Tunaangalia E-Newz, man. You better not move. Chezea Nyalifa wewe. Ala 5, yo.
Yeah.
We are rocking it, man. Boom. Wow. Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku, ni siku ya Friday. It's Friday, thank God it's Friday. Kura kuku mpaka bata one wivu. It's me Dominic Nyalifa chezea. Katika hala yetu kuna dogo hapa anapata tunda lake safi, anaongeza vitamin C, au sio toto? Na sasa naitwa Kelvin AK wa safi toka pande za Rock City. Hala 5 zimfikie kaka yangu mpendwa akiwa camp. Hala 5 ziwafikie scout wote. Hala 5 ndio habari ya mjini. Thank you baby. Kuna washikaji hapa wametokelezea full matabasamu na logo yetu ya EATV inawakilisha moja kwa moja bana. Imetulia sana hii picha kwa siku ya leo. Hongereni sana. Ni salute kwako D Nyalifa, imefika sana washikaji zangu. By Frank, Abby and Amy, Dotty from TBT TZ. Hala, thank you very much guys. Have a nice Friday. Brother mwingine na show love na E-Newz anatabasamu. It's me Bad Classic nikiwakilisha timu nzima ya Classic ndani ya Moshi Kalole. Leo hii atahusika Da King, Moby, Fireboy, Vincent Five pamoja na wana wote wa Kaloleni. Kwa pamoja tunasema hala 5 chezea. Ni Noma, it's Dominic Nyalifa anawakilisha EATV. Baby, keep it real and have a nice Friday. Take care of yourself. I'll see you. We still need you.
Mimi naitwa Eliasi Doria from Brazil. Tunasoma shule ya wilaya niko darasa la pili, niko darasa tatu. Haya, bye.
E-Newz imedhaminiwa.